Leo neno la Mungu linatutafakarisha juu ya madaraka na mali. Kwa nini tunatafuta kuwa na madaraka? Ni ili tutukuke kuliko wenzetu? Ni ili tutoe huduma? Au ni kwa sababu gani? Na tunapotafuta madaraka tunatumia mbinu zipi? Na pia kuna watu ambao ili wapate madaraka wako tayari kufanya kila mbinu chafu na za ajabu ili mradi wafaulu. Na kwa mtazamo huo, madaraka sio kitu ambacho kinapaswa kuvutia. Lakini kwa uhalisia, madaraka ya kweli, na nirudie tena, madaraka ya kweli kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni tunu ya Mungu mwenyewe. Yule anayepata madaraka ya kweli na halali kutoka kwa Mungu, basi anajitambua kama chombo cha Mungu, anajitambua kama mtumishi, na anatafuta kuujua utashi wa Mungu, kuuishi na kuutekeleza. Somo letu la kwanza limetukutanisha na Mfalme Sulemani, mfalme kijana, mfalme mpya. Jana wakimpa madaraka mapema mapema, unaweza ukamharibu, kwa sababu anaweza akavimba kichwa. Na hatari hiyo ilikuwepo pia kwa Sulemani aliyemrithi baba yake Daudi. Lakini Sulemani anachukua msimamo ambao ni stahiki. Anaanza kwa kusali, anaanza kwa kuomba, na anamuomba Mungu amjalie hekima. Hekima, ndugu zangu, ni tunu ya kimungu, ni uwezo wa kupima, wa kupambanua na kuamua kwa usahihi. Na hilo ndilo Sulemani aliona amuombe Mungu. Bila shaka alikuwa na watu ambao walikuwa tishio kwake. Alikuwa na watu ambao nao walitamani wawe wafalme. Na ingewezekana Sulemani akaomba Mungu kwamba, ee Mungu, hawa ambao ni tishio kwangu waulie mbali, waondolee mbali, niwe salama. Au angeomba, ee Mungu uliyenipa sasa mamlaka ya kutawala, naomba unitajirishe, naomba unitie nguvu, naomba unifanye nitetemeshe dunia. Hakufanya hivyo. Ameanza kwa sala nyofu: Ee Mungu, unijalie hekima na busara, unijalie uelewa sahihi.
Unipe uwezo wa kupima, wa kupambanua na kuamua kwa uchaji. Na Mungu anamsifu Sulemani kwa hilo ombi lake. Mungu analienzi ombi la Sulemani na anamjalia. Na Sulemani aliyeomba hekima, naweza kusema pia kwa namna fulani aliomba mengine yote, kwa sababu hivyo ukijaliwa mali na wewe ni mtapanyaji, yatakufaa nini? Ukijaliwa utajiri na wewe ni mtu wa ponda mali kufa kwaja, yatakufaa nini? Lakini ukiomba hekima, hata kama utapata utajiri, utajua jinsi ya kuuratibu, jinsi ya kuudhibiti na jinsi ya kuutumia huo utajiri kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa manufaa ya wanadamu wenzako. Na sasa Sulemani aliyeomba hekima alipata pia mbele ya safari utajiri. Na ndio maana tunasikia kwamba walienda wafalme kutoka mbali na karibu kwenda kustaajabia hekima yake, lakini pia kwenda kuona utukufu na utajiri wake. Sulemani aliyeomba hekima alitambua na anashuhudia kwamba mamlaka yote ni halali ya Mungu, na mwanadamu anayekabidhiwa mamlaka au madaraka ni lazima ajipambanue kama mtumishi wa Mungu, ajipambanue kama chombo cha Mungu, aitende kazi ya Mungu, amtumikie na kumtukuza Mungu. Ndugu zangu, ninyi mnaosikiliza neno hili la Mungu, nanyi mmejaliwa hekima, na hekima mliyojaliwa sio wazo, sio fikra. Hekima ya kweli ni Mungu mwenyewe.